Mtazamaji, wacha niseme hivi ya kwamba hii serikali, wale ambao wanaongoza pamoja na watoto wao wote ni wenye viburi na wote ni wenye vitisho. Nasema hivyo kwa sababu George Ruto ambaye tunajua vizuri kwamba ana magari, ana gari mingi sana. I think Money Heist, sijui zinaitwa Money Heist kwa wale ambao wanajua sijui zinaitwaje, ambazo kuna zingine ambazo hazina number plates, zinakiuka. Kwa yani in short gari zake huwa zinakiuka ile rules and regulations ambazo zinaongoza pale town. Sasa amekasirika sana. I think NTSA ilikuwa na threaten gari zake. Yeye anasema hapa kwamba never dare touch my matatus again. They have not broken any law because they are very new. Let us respect each other's businesses. I also won't take insults the way you do to my father. I am a Kenyan like any other and I have my rights too. Sa niulize kwa hii statement yake ambayo anasema kwamba I also won't take insults the way you do to my father. Anajaribu kumaanisha nini? Tuulizane tu kweli. Akisema kwamba I will not take insults the way you do to my father, anajaribu kutuambia kwamba yeye na baba yake si kitu kimoja. Yani yeye atatufanyia yale mambo ambayo baba yake hawezi akafanya. Sasa niulize, ni nini ambacho William Samoei Ruto hajafanya hii Kenya yenye mtu anaweza kuja aseme kwamba atafanya? What is it that William Ruto hajafanyia watu yenye pengine mtu anaweza asema kwamba oh, sasa William Ruto hajafanya hivi, acha mimi nifanye? Ni gani? Ni gani mtazamaji? Sasa kijana wake akitutisha hivi, ila hali tunajua vizuri kwamba hata magari hata jana juzi nilikuwa natazama video fulani, naona polisi anajaribu kusimamisha gari na driver anajaribu, ni kama alikuwa anataka kugonga polisi. Au yani wanapitia wrong side. Wanapitia wrong side, wanapark wrong place, alafu unasikia kijana anasema kwamba mimi msinitishie bana. Mimi msiniletee ujinga jinsi ambavyo mnaletea baba yangu. Mimi niko tofauti sana. Kile ambacho nitafanya. Sasa sijui alikuwa anajaribu kuthreaten nani. Jambo lingine mtazamaji ni kuhusu Soipan Tuya, huyo ni CS wa defense. CS wa defense anasema kwamba majenzi waache ujinga. Ujinga ya kuharibia Kenya jina, wakiandika andika mambo makubwa na kuandika ma emails. Nakumbuka wakati ambapo Majenzi waliamua kuandika emails to the King and Queens of Netherlands ya kwamba wasijaribu kukanyaga Kenya. Sasa Soipan Tuya hapa anajaribu kuzungumza, anasema kwamba haya mambo tuachane nayo, we have a country to protect.
As the Cabinet Secretary for Defense, we need to jealously guard the peace, stability, and tranquility of our country. All of us, we have to pull together. We must love our country more than anybody else loves Kenya out there. We have had a very successful visit by the Majesties, the King and Queen of the Kingdom of the Netherlands for the past 1 week. Isn't it beautiful to see our country visited by high-profile dignitaries? But it is very disheartening that there was a very dedicated move to paint our country black before their majesties came to the country. Kenyans writing and telling the world how unsafe our country is, how bad our country is. What are we getting into? And what are we showing this generation, which is our future? Tukiharibu nchi yetu, where are we taking our children? If you destroy your country with your own hands, where are we raising children? Where will they get into? These are the leaders who will take over from us. And we must leave a better country for our children than we found it. So ombi langu kwa wakazi wa Nandi, tuwe na uzalendo, tuipende nchi yetu. When you hear the praises and accolades, the profile of Kenya outside of our borders, it is high up there. But then when you come in, we hear negativity from ourselves. I don't think it's proper. Hata Mungu hapendi hiyo. If we don't love ourselves, then who is going to love us? We must love our country. Let's guard our security jealously because we know what is happening across our borders. Sisi wote tunataka amani so that our farmers can continue thriving, our children can thrive and grow into a peaceful environment, and everybody then has an environment to advance their dreams and build a better Kenya for tomorrow.
Sasa nina swali, wakati ambapo anasema kwamba we have a country to protect, yeye mwenyewe anajua ya kwamba we also need accountability. Kuna jambo fulani hapa ambalo hao watu hawajui, ya kwamba Wakenya sio ya kwamba Wakenya ni wabaya ama Wakenya wanaharibu jina ya Kenya. We really love Kenya. That is a fact. The fact remains that we really love Kenya. But now what Kenyans need and want, huwa anasema hapa kwamba kila ambacho Wakenya wanataka, Kenyans needs jobs. Wakenya wanataka kazi. Alafu Wakenya wanataka accountability. Hata kama hujawapa kazi, accountability. Wakenya wanataka integrity. Na la mwisho, Wakenya wanataka corruption ikuwe addressed na ishe completely. Hayo mambo yakifanyika, tutakuwa na Kenya nzuri sana. Sikudanganyi, tutakuwa na Kenya nzuri sana. Lakini shida utakuja unapata kwamba hawa viongozi ambao pengine tunatarajia kuwa wanaweza wakatusaidia, wana keep on opposing what we expect. Like sisi tunataka hii, alafu wanakuja wanasema hapana, tusiwape hii, wacheni tuwape hii. Unaona? So in as much as pengine hawa viongozi huwa wanafikiria ama wanadhani ya kwamba wako kiwango kingine, nasi pia lazima waelewe ya kwamba sisi kama wananchi, there are a lot of things that we also need. Like we just need them to work. Hataki mambo mingi kutoka kwao. Sisi tunataka tu wafanye kazi. Fanyeni tu kazi. Sisi kitu ambacho mtatufanyia tafadhali ni mtufanyie kazi. Jambo la mwisho ni kuhusu ili swala la Moses Wetangula. Moses Wetangula ilisemekana koti ilisema kwamba Azimio la Umoja ndio wengi kwenye bunge. Baadaye akakuja akasema kwamba Kenya Kwanza ndio wengi. Koti tena ikakuja ikasema kwamba jana kwamba Azimio la Umoja ndio wengi. Sasa mimi sijui atafanyaje. Kabisa kabisa mimi sielewi ni nini haswa anaenda kukifanya, kwa sababu Mimi kitu ambacho nakijua ni kwamba huwezi kiuka kile ambacho koti imeamua. That is it.